Naam, hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu wa michezo Hilary Anekea atupe mengi yanayojiri kutoka kule uwanjani Kasarani. Hilary?
Na ligi kuu ya kandanda nchini inaendelea hivi leo huku mechi sita zikiwa zimeratibiwa kuchezwa. Hivi sasa tuna mechi ya mapema, Kariobangi Sharks wamekuwa wakiipiga dhidi ya Vihiga Bullets. Kufikia sasa Kariobangi wapo mbele bao 2 na Vihiga Bullets na bao 1. Vihiga Bullets walikuwa kwanza kufunga kunako dakika 22, lakini vijana wa William Muluya wakatoka nyuma wakafunga bao 2 na kufikia sasa wapo mbele na bao 2. Na hii ni motisha nzuri kwa vijana wa William Muluya ukizingatia kwamba katika mechi zao mbili zilizopita wamepoteza moja dhidi ya KCB na nyingine vile vile dhidi ya vijana wa Kenya Police. Wakati huo huo kutakuwa na mechi hapa, KCB watakuwa wanacheza dhidi ya City Stars baada ya mechi hii kuanzia saa 9 katika uga huu wa Kasarani Annex. Vile vile mabingwa mara 19 Gor Mahia watakuwa wanacheza vile vile katika uwanja mkubwa upande wangu wa kushoto kuanzia saa 9 vile vile. FC Leopards wanawaalika nani pale? FC Leopards wanawaalika, kidogo imepotea, sijui wanawalika nani pale, lakini watakuwa wanacheza katika uwanja wa Nyayo kuanzia saa 9 vile vile. Na Nzoia Sugar ambao wapo nambari ya pili wamekuwa vizuri sana msimu huu na wamekuonyesha mtindo mzuri wa kucheza mpira. Watakuwa wanagongana na Wazito katika uwanja wa Sudi katika eneo la Bungoma, na vijana wa Tusker ambao kocha wao ni Robert Matano wanatakana sana waangalie Nzoia Sugar kwa sababu wapo na pointi 18, Tusker wakiwa nambari 1 na pointi 19. Iwapo Tusker watapoteza na Wazito washinde, watapenda pale juu waweze kuwashinda vijana wa Tusker. So kwa hivyo Nzoia Sugar na Tusker ni mechi kubwa ambazo zinachezwa leo. Iwapo Tusker watashinda, wataendelea kubaki pale kileleni. Iwapo Nzoia Sugar watashinda na Tusker washindwe, Nzoia Sugar watachupa na kwenda pale kileleni. Na tutakuwa hapa kuweza kuletea haya yote. Kumbuka sasa hivi ni wakati wa mapumziko. Kariobangi Sharks wanaipiga dhidi ya Vihiga Bullets. Wapo kidogo pembeni wanazungumza na kocha wao waone ni vipi watarejea kwa ajili ya sehemu ya pili ama awamu ya pili ya mechi hii. Tutazidi kukita hambi hapa tukuletea yale yanayojiri punde yanapojiri. Kumbuka katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3 vile vile tutakuletea taarifa hizi pamoja na mabao yote katika mechi zote zitakazofanyika leo katika ligi hii ya kandanda nchini.
Naam, shukran sana Hilary. Tutakuwa tunafuatilia tu mechi hizo sita akiwa kule mtazamaji za KPL. Tutakuwa tukikujuza katika taarifa zetu za siku. Mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nami. Ni hayo tu katika NTV Adhuhuri. Shukran sana kwa kujumuika nasi. Naitwa Nuru Abdulaziz, uwe na mchana.